Kwa majina naitwa Rita Matias Mrabu, nimetokea mkoa wa Manyara.
Sawa.
Niko hapa mbele ya madhabahu hii kwa ajili ya mtoto wangu.
Ndio.
Alipokuwa darasa la 7 akikaribia mitihani, alipata ugonjwa usiojulikana. Alianguka ghafla, akapoteza fahamu siku 2. Nilimpeleka hospitali. Nilivyompeleka hospitali nikapata referral, wakazani ana shida kwenye ubongo. Nikampeleka KCMC. Baada ya kumpeleka KCMC alipimwa CT scan, alionekana hana shida yoyote. Tukarudi nyumbani akiwa mzima. Juzi yuko kidato cha 4 hivi sasa. Kabla ya Pasaka ameshalazwa, hii ni mara ya 5. Na
Sasa ndio ana shida hiyo kama ulivyosema. Sasa ikawaje umefika hapa?
nimefika hapa, kuna jirani yangu anaitwa Mama Jeni.
Sawa.
Aliniambia huyu mtoto usimpeleke kwenye kipimo chochote.
Maana umeshamzungusha, umeshampeleka na akalazwa.
Nimeshamzungusha sana.
Sawa.
Basi mara mwisho alivyolazwa alipoteza fahamu, hakuwa anaona tena, hakuwa anasikia wala hakuwa anaongea. Niliendelea na huduma ya maombi nyumbani. Baadaye Mama Jeni akaniambia mpeleke kwenye madhabahu.
Sasa ndio mkaja hapa.
Ndio tukaje hapa.
Mimi nachotaka tu ufikishe hapo kwa sababu ya muda mami.
Tulivyokuja jana alikuwa haoni kabisa. Wakati unasema tulete wagonjwa mbele, nilimleta akiwa haoni. Wakati unaombea macho yalifunguka na masikio.
Alikuwa haoni.
Alikuwa haoni, hasikii wala hana ufahamu. Mimi ananiita shangazi mbaya. Ananiambia shangazi mbaya, nipeleke kwa mama yangu. Mpaka sasa ananiita shangazi mbaya.
Yuko wapi yule?
Huyu hapa.
Kwani anakuita shangazi mbaya?
Sijajua.
Wewe ndio umemloga?
Mimi ni mama yake.
Lakini anakuita shangazi.
Ananiita shangazi.
Hebu fafanua vizuri, inakuwaje? Au ni utani wenu?
Hapana. Alivyopoteza fahamu mpaka sasa fahamu zake hazijarudi. Na ukimuuliza uko wapi anasema yuko kwa shangazi mbaya.
Ah.
Na ananiambia shangazi mbaya nipeleke kwa mama yangu.
Umeona hivyo vitu? Binti, hujambo?
Sijambo.
Jina lako nani?
Sara.
Shana.
Sara.
Ah, Sara. Mama anasema ulikuwa huwezi kuona ulipoletwa hapa kanisani.
Mm?
Ulikuwa uoni?
Ndio.
Sasa unaona?
Eh, naona.
Nani akakuponya?
Yeu.
Oh, Jesus. Watu kama hawa ni sawasawa na kitabu cha Isaya sura ile ya 42 mstari wa 20 mpaka 22. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wanaibiwa na kutekwa. Wanaibiwa nini mwanadamu? Anaibiwa nafsi yake. Kwa anakuwa kama hayupo. Ni kweli hayupo kwa sababu nafsi yake haipo. Lakini kanisa wao hawaangalii vitu vya kiroho, wanaangalia kimwili tu. Na watu hawamtafuti Mungu kwa kufunga na kuomba ili wajue ulimwengu wa roho wa Mungu anawaongoza nini. Mradi tu naingia ndani ya kanisa, nyumba ya Mungu, basi ni dini yako. Basi watu wanakufa, wanapata mateso, alafu tunakwenda kuzika, tunasema basi ni saa yake imefika, Mungu alipenda zaidi, alimpenda zaidi. Sasa wangesemaje? Na wameshakufa. Kwa hiyo akaona.
Aliona yeye nilimwambia ashike kichwa, mimi nikawa nimemshika macho. Baadaye aliniambia niachie, nasikia vitu vinatembea kwenye kichwa changu. Akaniambia shangazi, nimeona tena. Aliona.
Nenda, Mungu atakamilisha kila kitu. Kila kitu kitakamilishwa leo. Watu wanaingia gharama kutoka mbali na hujui wanakaa wapi maskini. Kweli shida haina adabu. Sisi wengine ambao hujui unatoka hapa tu, tupo tu. Lakini watu hujui wameacha kazi zao, wameingia sangine mikopo au wamechukua hela za watu, anateseka, anasema Mungu nisaidie.